Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Umeamkaje? Naamini umeamka salama kabisa. Basi na mimi namshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia, kwa ajili ya kuiona siku ya leo. Tumekutana tena hapa Chomoza kwenye kipindi chako kizuri kabisa cha Command Your Day. Yaamuru mapambazuko, yaamuru siku yako, siku yako iko mikononi mwako. Basi mimi ninaitwa Jacob Kilimba, ni mwanasaikolojia na leo tutazungumzia jambo ambalo nafikiri hata wewe mwenyewe huwa unajiuliza, Unawezaje kutengeneza furaha? Ukipita huku watu wanakwambia utengeneze furaha binafsi, ukipita huku watu wanakwambia furaha jipe mwenyewe au raha jipe mwenyewe. Unajiuliza, hii furaha unawezaje kuitengeneza wewe kama wewe? Sasa mimi na mambo machache ya kukupa asubuhi ya leo, ya kukusaidia kuongezea ongezea pale ambapo unafanya wewe kwenye kutengeneza furaha, na haya ukiongezea atakusaidia pia uweze kutengeneza furaha binafsi. Sasa jambo la kwanza kabisa linalokusaidia kwenye kuweza kuitengeneza furaha yako ni asubuhi, yani kitendo cha kuamka tu, jifunze kumshukuru Mungu. Moja, kwa ajili ya uhai. Mbili, kwa ajili ya uzima. Hata kama kuna changamoto labda ya kiafya na nini, lakini kama umeweza tu kuamka ukiwa mzima, mtaji wa kwanza huo ni moja ya jambo la kufurahia. Inasema hivi kwa sababu kuna watu ambao pakikucha, yani ile anagundua tu pamekucha, anaanza kumesha kucha, mahangaiko yanaanza, kumesha kucha, taabu ziko pale pale. Haijalishi nini kina ugumu mbele, lakini unapoamka jambo la kwanza kabisa la kufanya ni kumshukuru Mungu. Mungu nashukuru, kuna watu ambao walitamani kuwa hai siku ya leo, sio kwamba wamekosea sana. Wengine wana madaktari wazuri kabisa, wengine walikuwa na afya njema kabisa, lakini hawajaweza kuamka, wamekufa. Kwa hiyo unapoamka ukiwa mzima, ukiwa na uhai, jambo la kwanza kabisa linalokusaidia kutengeneza furaha yako ni kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya uhai, alafu mambo mengine ndio yatafuata. Alafu jambo la pili linalokusaidia kutengeneza furaha, hebu fuatilia hatua ambazo umewahi kupiga kwenye maisha. Si hata kama kuna vitu ambavyo huna bado, lakini naamini mpaka unafika hapo kuna vitu ambavyo umeshapitia. Kuna mwaka ulikuwa mgumu, kuna mwezi ulikuwa mgumu, kuna siku ilikuwa ngumu, lakini wewe mwenyewe ulikuwa unasema huu mwaka hivi nitavukaje, au kwenye hii hatua nitafikaje? Kuna wale ambao labda alikuwa anasoma na anaona kabisa huu mwaka nitaishia hapa hapa masomo, lakini akavuka. Kwa hesabu yale mambo ambayo umewahi kuyavuka, hesabu hatua ulizopita, kwa sababu maisha yako ni ya kwako. Hizo hatua ulizopiga ni wewe, haijalishi ni ngumu ama ni unaona ni ndogo kulinganisha na wengine, lakini as long as ushapiga hizo hatua, honor it. Yani furahia, ziheshimu zile hatua ulizopiga. Alafu cha kuunganishia hapo, hebu ni vizuri kujifunza kwa wengine, lakini basi usijifananishe sana na wengine. Tunatofautiana. Wewe unahangaikia huku, kuna mwingine kashatengenezewa maisha yake ya miaka 10 ijayo. Mwingine kashawekewa akiba yake vizuri. Kuna wale ambao ni fight alone. Usijifananishe sana na maisha ya watu wengine. Angalia zile hatua zako mwenyewe. Ni vizuri kuona kuna mtu kapiga hatua ukajifunza kwa uzuri kabisa, lakini kisiwe ni chanzo cha kuhuzunika, wenzangu wanapiga hatua, mimi niko pale pale. No. Angalia yale ambao umeshayapita wewe, umevuka, kuna hatua umepiga hizo hizo za kwako. Ziheshimu, zipende, zifurahie hizo hatua. Halafu kitu kingine cha kukusaidia kwenye kuleta furaha, kuna jambo ambalo kidogo linawasumbua watu wengi sana. Hivi umeshawahi kupitia yale mambo? Kwa mfano, ulikuwa unatakiwa labda ulipe kodi. Kitendo cha kulipa kodi, kuna mtu anakitumia kama furaha, kuna mtu anakitumia kama huzuni. Yaani tunateseka tu hapa. Yaani unalipa kodi, ni kweli pesa unalipa inauma, umelipa ada, umefanikisha jambo fulani, Ni kweli linaweza kuwa limekuchukua pesa nyingi, lakini kitendo cha kufanikisha, badala ya kuhuzunika, badala ya kuumia kwa jambo lilofanya, hebu geuza ile huzuni kuwa furaha. Kwa sababu furaha sio kitu cha kufikirika sana, ni mambo ya kila siku ambayo unayaishi. Hebu nikuulize swali, wewe kama wewe sasa, vitu ambavyo umeviandika unavyovijua wewe vya kukusaidia kukupa wewe furaha ni nini? Je, una jambo hata moja ambalo unasema hili kwa kweli, hili ni jambo langu litakalo nisaidia kuongeza furaha yangu? Umefanikisha jambo fulani, kuna kitu umefanya. Watu wanakula tu kwa sababu ana njaa, anakunywa tu kwa sababu ana kiu. Yaani kila kitu anafanya kwa sababu kipo pale. Lakini kuna wakati unaweza kula kama pongezi kwamba nimefanikisha kitu fulani, ninajipongeza. Kwa hiyo tengeneza tabia ya kujipongeza pale ambapo unafanikisha jambo. Akinunua nguo ni ya kwake mwenyewe, lakini anahuzunika, nguo siku hizi bei sana, vitu vimepanda bei. Ni kweli, lakini unaharibu furaha yako mwenyewe. As long as umeshafanikisha kununua kile kitu, inabidi ufurahie, utengeneze furaha kwenye vile vitu unavyofanya. Sasa hamna vitu vingine vya kufikirika ambavyo vitakuja vikuletee wewe furaha, au hamna mtu atakuja akupe furaha fulani furahi. Hapana. Vile vile vitu unavyofanya, hata kama ni vya kawaida, hata kama wewe unaona ni vidogo, vitumie hivyo hivyo kwa ajili ya kutengeneza furaha binafsi. Hebu piga mahesabu. Jiulize hapo ulipokaa unaposikiliza, ama ni vitu gani ambavyo ulivifanya badala ya kufurahia vikasababisha ukawa na huzuni. Nashangaa mtu wiki mbili tatu alikuwa anahangaika apate hela ya kodi, anahangaika alipe kitu fulani, anahangaika alipe ada, anahangaika anunue nguo au anunue kitu fulani, anunue simu au anunue gari. Lakini baada ya kununua haumuoni akifurahi. Siku hiyo hiyo unamuona ana huzuni kubwa zaidi. Kwa sasa ulichokuwa unahangaikia ni kipi? Manake kile kitu hata kama umekihangaikia, umekinunua kwa gharama, basi pale ambapo unakifanikisha ufurahi. Ufurahi. Kwa andika mambo yako kama matatu mpaka matano ambayo yatakusaidia wewe kwenye kuitengeneza furaha yako. Sema haya ni kweli huzuni zinakuja automatic, lakini haya nitayatengeneza kama sehemu ya furaha yangu, kama sehemu ya kuongeza ile furaha yangu, kwa sababu huzuni zitakuja tu, wewe unataka utaki, mambo ya kuumiza yanaweza kaja yenyewe, lakini mambo ya kutengeneza furaha ni wewe ambaye unatakiwa yatengeneze. Sio mambo mapya, hayatokei mbali, ni yale yale ya maisha ya kila siku ambayo unayaishi, unaweza ukayageuza yakawa ni maisha yako ya furaha. Ninaamini umejifunza kitu na kuna kitu umekipata kupitia somo hili la leo. Na sasa kwa sababu umepata, kwa kila ambacho umekipata unaweza ukaandika hapo kwenye comment kwamba umejifunza nini, ama kuna kitu umeelewa. Pengine mtu mwingine kwa kusikiliza hivi hajaelewa, lakini akija kusoma pale anaweza akaelewa zaidi. Na baada ya kusikiliza unaweza ukasubscribe hapo kwenye hiyo channel ya Chomoza, alafu pia ukashare na kwa mtu mwingine akajifunza, ukamsaidia mtu mwingine pengine lililokuwa linakusumbua wewe umelipatia ufumbuzi, linasumbua watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukashare kwenye status, ukashare popote, ikakusaidia, ukasaidia na watu wengine wakawa wanatengeneza furaha. Uwezo wa kutengeneza furaha yako uko mikononi mwako mwenyewe. Furaha hatupewi. Furaha kama watu wanasema jipe raha mwenyewe, ni kweli unaweza kuitengeneza furaha yako mwenyewe. Naamini umejifunza. Mungu akubariki sana, na nakuombea ukawe na kazi njema, ukafanikiwe katika kila unalofanya, na utakapofanikiwa katika mambo yote, kumbuke kumshukuru Mungu na kufurahi. Asante sana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.